Karibu tena. Unaendelea kutazama Sema na Citizen, ambapo hii leo mada yetu kuu ni kwamba upasuaji wa viungo ili uweze kuvitumia tena, labda viungo hivyo viliweza kupata makosa wakati fulani. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, wengi wamekuwa na matatizo ya viungo kutokana na ajali za bodaboda ya pikipiki, kwa sababu wengi ambao waliingia katika biashara ya kuendesha pikipiki waliweza kukabiliwa na masuala ya ajali kutokana hawakuwa na ujuzi wa kuweza kuendesha pikipiki hizo. Wengi sasa wametakiwa kubadilisha viungo vyao baada ya kuvunjika, baada ya kuanguka na ajali hizo za bodaboda. Hapa ninao baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia. Je, utuambie viungo hivi, karibia tu hapa, karibu hapa. Viungo hivi ni vitu gani vimechangia sana hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia?
Katika kaunti hii ya Trans-Nzoia, ile ambayo imechangia sana watu kukosa viungo ni ajali kama vile wamesema pikipiki. Katika kila juma unapata ya kwamba vijana wengi wale wameingia katika biashara hii ya bodaboda, wengi wamekosa kuwa na viungo. Na hata hivyo wakiwa na hiyo viungo ambayo tunasema ya kwamba labda wapewe, nyakati zingine pia hata kuwa kama vile alivyokuwa. Ukienda katika hospitali hii yetu ya kaunti ya Trans-Nzoia, utaona kuna ward moja 4 5, vijana wengi wamevunjika viungo viko hapo, na wengi wanakaa hapo kwa muda mrefu. Kutoka hapo labda mtu alikuwa anajiweza katika hali fulani, utaona ya kwamba hiyo hali haitakuwa tena, ni kwa sababu ya hiyo ajali ya bodaboda. Kila mwezi, kila juma tunaona ya kwamba vijana wengi na haswa vijana wadogo sana ambao wameingiza katika biashara hii. Ndio naona ukienda kwa ward utaona wao wa umri mdogo sana.
Siakilo, je, wale wagonjwa ambao wanataka kubadilishiwa viungo katika kaunti ya Trans-Nzoia wanakabiliwa na changamoto gani?
Changamoto ya kwanza tutasema ni pengine ukosefu wa hela za kuweza kuwasaidia katika kubadilisha viungo hivyo, na pili pia ni ukosefu wa mitambo au vifaa muhimu ambavyo vinahitajika katika hospitali hii kubadilisha viungo. Kama tunapoongelea juu ya kiuno au hip transplant, napata kwamba hatuna vifaa muhimu sana ambavyo vinafaa kuwasaidia hao katika kutransplant viungo hivi. So wengi wao mara mingi wanakuwa referred kule Eldoret Referral Hospital, na changamoto hii imefanya kwamba kidogo wengi hawana hata uwezo ya kwenda kule referral hospital kwa sababu ya mambo ya mahitaji ya hela na rasilimali ambayo wanapata. Lakini kando na hilo pia, Collins, tukumbuke kuongezea na ile ambayo mwenzangu amesema, ubadilishaji wa viungo pia unaweza sababishwa na magonjwa. Kunaweza kuwa na magonjwa, pengine mtu anaweza kuwa na arthritis ambayo imekula mpaka imekula magoti. Kwa hivyo hiyo inaweza changia pia kubadilisha kwa goti la mtu, au pengine mabega yake amepatwa na magonjwa fulani ya ndani, viungo hivi vinakosa kufanya kazi, kwa hivyo inabidi ya kwamba viungo hivi viweze kubadilishwa.
Okay. Na hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia ni masuala gani ambayo yanachangia sana, na je, takwimu ikoje? Wewe ni mtafiti wa magonjwa katika eneo hili.
Na katika utafiti wangu na shirika langu ambalo tumekuwa tunafanya utafiti huu ni kwamba utapata bodaboda, kwa mfano ajali za bodaboda zinachukua 80%. 80% ni asilimia kubwa sana ya ajali zote ambazo zinaripotiwa katika hospitali yetu hapa ya Kitale. Kwa hivyo bodaboda ni vyema waweze kujiangalia pia na kuangalia sheria za barabara. Alafu pia mambo mengine kama magonjwa yanachukua asilimia kidogo, magonjwa yanachangia Trans-Nzoia pengine 5% au 6%, na mambo mengine ambayo yanaweza kuchangia. Unajua huku Trans-Nzoia tulipoangazia juma lililopita, kuna haya mambo sana ya kuamini kwa mambo ya uchawi, mambo ya uganga na urogi. Kwa hivyo utapata wengine pengine kuna haya maswala ambayo yanachangia na basi yanaelekeza katika sehemu hizi pia kuweza kutolewa na
Kuna wale ambao wanaamini kutumia magadi badala ya kutumia zile viungo vya kienyeji, na pia kutumia chumvi ambayo haijachemka vizuri pia inasababisha. Je, swala hilo katika kaunti ya Trans-Nzoia lipo?
vyakula au lishe bora pia ni changamoto kubwa sana ya kwamba mtu asipoangalia au wakazi wasipoangalia lishe yao bora, kwa hivyo mambo haya pia yanaweza changia kusababisha haya magonjwa. Tukumbuke ugonjwa kama arthritis una sababu mingi sana ambazo unaileta, na mojawapo ni hiyo mambo ya lishe bora. Kwa hivyo ni vyema pia mambo haya ambayo unayataja Collins, wananchi waweze kuiangalia. Mara mingi mimi huambia wananchi wazingatie sana mambo ya lishe bora, kwa sababu lishe bora ikiwa lishe ikiwa mbaya, basi magonjwa mengi yanakujia ndani na yanaweza kutugharimu zaidi katika kando.
Mtu akiwa na dalili zipi inapaswa apate kupata usaidizi wa daktari wa haraka?
Uchungu kama vile magoti, utapata kuna uchungu ambao hauishi kwa muda mrefu sana, au mabega, viungo hivi vinauma kwa zaidi, na mara nyingine utapata mtu viungo hivi vinavimba au vinaonyesha kufura. Kwa hivyo mambo kama haya yanapotokea, na mara mingi unatumia, tuna hii kasumba ya watu kutaka kutumia madawa ya kupaka. Kwa mfano mtu atatumia mentho, mwingine atatumia rob. Kwa hivyo una apply hizi madawa kwa muda, lakini hakuna tofauti. Kwa hivyo unapopata mambo haya yanazidi, uchungu unazidi, uvimbe unazidi, basi ni vyema utembelee hospitalini. Namna kama tunavyoambiwa kawaida, maumivu yanapozidi, tafuta ushauri wa daktari. Naam, asante.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi na daktari wako pale studioni, ni kwamba hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia asilimia kubwa ambayo imechangia wengi wa wagonjwa kubadilisha viungo vyao ni ajali za bodaboda. Hii ni kutokana kwamba wengi wa wanabodaboda hawakuhitimu kuendesha pikipiki hizo na kusababisha ajali, na pia swala la lishe bora katika eneo hili ni mojawapo ya changamoto ambazo zinawakabili wale wagonjwa ambao wanataka kubadilishiwa viungo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans-Nzoia, Mwanahamisi, najua wewe na daktari wako mlikuwa mmeulizwa maswali pale studioni, na sasa tutampatia daktari fursa aweze kujibu maswali hayo.